Mfumo wa elimu ya watu wazima unatushawishi sisi kujiendeleza na elimu.
Kielimu.
Ehe, hiyo ndo mada ambayo tunaanza nayo sasa hivi. Kwa wewe ambaye umekaa, lakini kuna mwenzako ambaye yupo, mshtue, mwambie Minibuzz, jamani, mada zinaanza na mada za leo ni moto moto.
Kama kawaida mada yetu ya wewe usinisikia ama si nasema urongo, si unisikia?
Ehe. Jamani, tukizungumzia swala la elimu sio kitu ambacho tunaanza kukipigania leo ama jana, au tumeanza kukisikia watu wakikipa kipaumbele leo au jana ama juzi. Ni toka enzi hizo za Mwalimu, na ndio maana kuna misemo mbalimbali Masai ambayo ilikuwa inasema yani imesemwa kutokana na swala zima la elimu.
Enzi ya mababu.
Mfano Masai.
Mfano kama ile nasema hivi. Ile baja ndatwanga simu niulize nyumbani.
Haya, kuna yule mwimbaji alisema kama unataka ukijaribu kama nini, ehe, ile elimu ya ujinga.
Kuna mtu anapita elimu mjinga, elimu mjinga.
Kuna msemo ulisema, msemo gani?
Wanasema ukishindwa elimu jaribu ujinga.
Ehe, ukishindwa elimu jaribu ujinga.
Jaribu mjinga.
Mpenzi mtazamaji wa Minibuzz, karibu kwenye njia mpya ya kushiriki moja kwa moja katika mada zetu kupitia swali la wiki kwa njia ya SMS, ambapo swali letu la wiki hii linahoji: je, utakuwa tayari kugharamia masomo ya watu wazima yatakayokupatia cheti? Tuma jibu lako kwa kuandika ndiyo au hapana kwenda namba 0789844484. Narudia namba 0789844484. Utatozwa gharama za kawaida kabisa, na unaweza pia kupata maelezo zaidi kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Tuma ujumbe wako sasa kabla ya saa 6 usiku na matokeo utayapata hapa hapa kwenye Minibuzz wiki ijayo. Narudia swali. Je, utakuwa tayari kugharamia masomo ya watu wazima yatakayokupatia cheti? Tuma jibu lako kwa kuandika ndiyo au hapana kwenda namba 0789844484. Kipindi kile sasa kuna niseme mitaalam au program mbalimbali za kuhusiana na elimu zilitolewa, elimu ya watu wazima. Tunaikumbuka eti. Ehe.
Hawa hata hatuko kidogo.
Alafu mimi nakumbuka kipindi kile mimi nasoma, tulisoma na kuna vijana
Kipindi kile wewe unasoma.
shule ya msingi.
Ehe.
Tulikuwa tunasoma na vijana walikuwa wanaitwa, kulikuwa na mpango fulani ulikuwa unaitwa MEMKWA.
MEMKWA.
MEMKWA. Kwa hiyo ni vijana ambao umri wao ulikuwa umeenda. Kwa hiyo ilikuwa inaitwa sijui ni mpango wa elimu kwa watu wazima, kitu kama hicho.
Watu wazima. MEMKWA.
Lakini elimu kwa watu wazima inahitajika, lakini sidhani kama kuna hamasa na kwamba inaonekana kwamba
Aya, kaka katuambia MEMKWA. Kuna elimu kuna zingine ambazo enzi za
alafu
Anaendeleza naye madota.
na pia kuna kitu nasikia wanakiita qualifying test QT. Sasa sijui ndo kama ni mpango wa elimu ya watu wazima, sijui ni QT.
QT ehe. Baba, nyie wenzetu mlikuwepo kipindi cha Mwalimu jamani.
Sisi tulikuwepo tulipokuwa tunasoma elimu ya watu wazima au elimu tunasema elimu ya Mgumbaru.
Enzi hizo. Ehe. Hiyo elimu ya ngumbaru sasa.
Ngumbaru, ngumbaru inaikumbusha kweli.
Mgumbaru ambayo ilikuwa hiyo, nenda kwa mjumbe wa nyumba kumi kila jioni kuanzia saa 10 mpaka saa 12 pale.
Ilikuwaje?
Kuna vitabu vilikuwa vinaletwa pale, chakula bora nini vinaletwa kutoka serikalini.
Chakula bora.
Vitabu vinaletwa vitabu
Vitabu.
Oh.
kilimo bora, chakula bora nini, tulikuwa tunasoma pale kwa mjumbe. Kila kwa mjumbe utakuta jioni, yaani kuanzia saa 10 lazima watu wakusanyike pale, walikuwa wanasoma pale.
Kwa mjumbe alikuwa na nafasi mbili, ujumbe na ualimu.
Sio mwalimu, yaani mjumbe ndio kwa kituoni.
Oh.
Mwalimu anateuliwa kwamba alijua mjumbe anaweza kuwepo lakini hajui kusoma wala kuandika, akiwa kama mjumbe. Isipokuwa waliojua kusoma ndio walikuwa mwalimu anakuja kwa mjumbe pale. Na atendesi kabisa majina yaitwa kwa fulani akuja mjumbe inabidi achukulie hatua.
Kama ile ya shule ya msingi fulani nipo.
Na unachapwa
Japo ila kwa nini unaulizwa kwa nini hujakuwepo jana?
chap. Oh.
Japo ila unaulizwa kwa nini hujakuwepo jana.
Tukapate maelezo kuhusiana na hali, niseme hali ya elimu ya watu wazima ilivyo nchini.
Na mfumo nzima.
Na mfumo mzima. Twende kwenye samandani.
Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima ni taasisi ambayo imeanzishwa na sheria ya Bunge namba 12 ya mwaka 1975 ambayo imepewa majukumu mbalimbali. Moja ya majukumu ni kufanya utafiti kuhusu elimu ya watu wazima pamoja na kuandaa wataalamu wa elimu ya watu wazima. Elimu ya watu wazima ni kumfundisha mtu mzima kitu chochote ambacho kitamwezesha yule mtu kutawala mazingira yake na kuendesha maisha yake. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba elimu ya watu wazima inahitajika zaidi katika maeneo ambayo hayana huduma ya kutosha ya elimu kupitia mfumo rasmi Au kwa watu ambao hawajafikia au hawana nafasi ya kupata elimu katika mfumo ambao ni rasmi. Mathalan, unakuta kwamba mtu amemaliza darasa la saba, amefanya mtihani wake amemaliza, lakini hajafikisha zile alama ambazo zinaruhusiwa kwenda sekondari, ambao ni kuanzia max 100 na kuendelea mpaka 250. Kuna wengine unakuta kwamba aliingia shuleni akapata ujauzito, akashindwa kuendelea na masomo. Basi elimu ya watu wazima anapata fursa kuingia kusoma hapa. Tunatoa elimu kwa mfumo wa aina mbili. Mfumo wa kwanza wa elimu tunaotumia kutoa, tunatoa kutumia kufundisha ana kwa ana, ambao watu wanaenda darasani wanafundishwa na baadaye wanakuja wanahitimu. Na mfumo wa pili tunatoa mafunzo kwa njia ya masafa. Na vile vile naweza nikatoa wito kwa Watanzania kutumia hii fursa ya kusoma elimu ya watu wazima kwa mfumo wa masafa, kwa sababu unakupa fursa ya kusoma wakati huo uko kazini. Vile vile tunafanya kampeni mbalimbali za mambo mtambuka ya jamii. Kuna mambo mbalimbali ambayo unakuta kwamba jamii unasoma, kuna mambo ambayo ni ya ukimwi, mambo ya maafa. Kuna kampeni ambazo tunazifanya kama taasisi ya elimu watu wazima katika level ya chini, ili kuwafanyia watu wafahamu yale mambo yanaendaje. Masomo yanayotolewa na elimu ya watu wazima yana mwitikio sana kwa jamii ya Tanzania. Kwa mfano ukiangalia kwamba zamani kama watu walikuwa kusoma, kuandika na kuhesabu ilikuwa ni asilimia 69, na ukiangalia tafiti mbalimbali ambazo zinakuwa zinafanywa siku hizi na wataalamu mbalimbali, kwa mfano kufuatia tafiti za UNESCO zinaonyesha bado hali ya kusoma, kuandika na kuhesabu ujinga ni kati ya asilimia 32 na 36. Kwa hiyo kuna manufaa makubwa sana.
Tumeona umuhimu upo wa kuwa na hii elimu kwa sababu kuna watu wengi sana ambao katika muda wa kupata elimu yao kuna vitu kadhaa vimetokea, vikwazo.
Iliingia katikati.
Ehe, kwa hiyo inabidi tena wapate nafasi ya kujiendeleza huko mwishoni, vile vikwazo wakishavitoa, kama ndio watoto walipata ujauzito, wakishajifungua na yeye kashapoteza muda hapa, inabidi aingie tena kusoma.
Anarudi.
Hivi jamani, kwa maisha yetu ya sasa hivi kuna wazee ambao hawajui kusoma na kuandika?
Ndio wapo.
Wapo na sio wazee, hata vijana wapo.
Kweli? Nasema kweli.
Eh,
Mama anasema
Yaani mama kwanza alivyosema, nimesema alinyamaza, alivyosema kuna wazee, nimesema kuna wazee, wapo hata vijana.
na sio wazee tu, hata vijana.
Vijana sasa kwenda shule atasomaje?
Yaani wapo mpaka vijana. Mama, labda vijana ambao ushakutana nao au wazee ambao hawajui kusoma na kuandika wanapata shida gani katika maisha sasa hivi?
Shida ipo sasa hivi, kuna mipangilio ambayo ya mikopo, na mkopo inabidi mpaka utie saini mwenyewe. Hapo ndio inapokuja shida. Kuna wakati mwingine mpo katika vikundi kama hivi, mnafanya biashara, inabidi kila mtu aandike jina lake, unapata shida mpaka muombe mtu akuandikie.
Jina.
Eh, wapo niko nao nawaona, sio kwamba kuambiwa, nawaona mwenyewe.
Na hata katika uchaguzi uliopita wengi walikuwa wanapigiwa kura. Hawajui kusoma, hawajui kuandika.
Wa vijana kabisa.
Vijana,
Vijana, hata ukimwona huwezi amini.
Na kuna mwingine kijana mwenzangu kama mimi kwamba hata ile simu mtu anaweza akamtumia message, bwana njoo kazini, hajui kusoma. Anakuambia bwana hebu nisomee.
Lakini akitumia ya M-Pesa anasema hujatuma kutolea.
M-Pesa nayo haelewi.
Anaenda anapeleka simu kwenye kibanda cha M-Pesa nitolee hela huko.
Lakini kapigiwa simu.
Kwa hiyo hata kule nako anaibiwa hajui.
Hajui.
Kingine unakuta kwa mfano kama sisi wa mama una simu lakini hujui kuandika message, hujui kuisoma. Sasa unaweza kukuta mtu amekutumia message mpaka umpe mmeo akusomee.
Sasa uwe na mume huna.
Sasa unakuta yani ni lazima yani kwa sababu hujui kusoma lazima umtafute mume wako, naomba nisomee hii message. Alafu mumeo anaweza akamwandikia hata hawala yake umo umo kwenye simu yako lakini usijue.
Humu kuna vijana nawaona. Kwa mfano wale watu ambao hawajui kusoma na kuandika, labda wakipata fursa ya kusema kwamba okay, sasa hivi kuna hiyo elimu ya watu wazima, wanaweza kwenda kujiendeleza.
Wanaweza kwenda, lakini wengi wao wanaona aibu.
Tunasema watu wanaona aibu ni kwa sababu tu tutaenda sehemu fulani tutakutana na watu wengi na wengine ambao watatuona, wale kumbe ndio wanajiendeleza sasa hivi, walikuwa hawajui kusoma wala kuandika. Sisi tunahisi mfumo gani ukitumika wa vijana hao kupata hiyo elimu, ama hata wazee wengine wanaotaka wasije wakachekwa na vijana kwamba yeye yule mzee hajasoma, ili waweze kupata hiyo elimu. Tunahisi njia gani itumike au mfumo gani utumike?
Nafikiri wangekuwa wanagawanywa kwa madaraja.
Kwa madaraja.
Vijana, vijana, Pale wazee pale.
Lakini bado lakini vile vile wataenda watakutana wengi, wengine wanaopita bahati mbaya bahati nzuri watajua au hata wenzako, wewe siku hizi uko wapi?
Mimi nakuona anaenda pale na daftari yako.
Anaenda, lazima watajua tu huwa anaenda shule.
Hata mwalimu wako atajua, atasema karasi yake.
Vijana mkikutana vijana mmewekwa kwa vijana, mimi nafikiri inakuwa sawa kuliko mkachanganywa vijana pale wazee. Wewe kijana umeingia na miaka 15 hujui kusoma, mzee anatembea na mkongojo, lazima utaona aibu hivyo tu. Lakini vijana wakiwa kwa vijana, wazee kule kwa wazee, hapo sawa.
Sawa, labda Masai.
Mimi nafikiri mzee anaweza akakua wewe moyo ukasema kumbe bado sijachelewa eh.
Kumbe kuna wazee. Sasa Masai, tumeshaongea vitu vingi, tumewaongelea vijana wenzetu ambao wako nje na wazee. Sasa tuongee humu ndani. Wangapi tumemaliza darasa la saba? Darasa la saba.
Wewe jamani.
Dada, hujamaliza?
Ah, darasa la saba nimemaliza.
Umemaliza. Ah, tunaenda ngazi kwa form 4.
Kwa hivyo hapo.
Haya, kuna ambao hatukumaliza. 1 2 3 4. Ah. Wewe umeishia katikati. Umeona? Form 6 waliofika.
Safari ilikuwa safari ilikuwa
Six bado.
Form 6 bado. Chuo.
Bado pia.
Haya, sasa kumbe tunaanza kwanza na humu ndani.
ndio.
Sawa, tunapewa sasa fursa ya kwenda kujiendeleza na elimu. Ndio elimu ya watu wazima tuiite, kwa sababu lazima hatutasoma miaka 4 tena labda form 1 mpaka form 4 nini, lazima kuna utaratibu ule kama ambayo imefanywa MEMKWA,
Pite ngazi zote.
Ndio.
ile mmese alizosema Masai.
Me
Tungependa kwenda kujiendeleza, nataka tu kujua kwanza humu ndani. Tukipata nafasi unaenda kujiendeleza? Mbona mjibu au hamtaki?
Tunaenda
Tunaenda, si ndio?
tunaenda ndio.
Haya, tunaenda kusomea vitu gani?
Fundi.
Ufundi wa nini?
meli.
Aka ufundi wa vitu, ehe, umeona? Ufundi vitu vingi.
Meli hapana.
Ufundi wa nini?
Chomelea.
Baba anasema kuchomelea.
Kwa vile elimu haina mwisho.
Nimefurahi hiyo. Na huo msemo ilibidi pia tuuseme kule mwanzoni.
Ndio.
Elimu haina mwisho.
Haina mwisho. Elimu ambayo ningependelea mimi ya hata sielewi.
Haya, dada hapo.
Muda ushapita.
Unasema elimu haina mwisho.
Elimu haina mwisho, ushasema.
Nimekata tamaa.
Ehe. Wewe ungependa elimu ya kitu gani upewe?
Labda unesi.
Sauti kidogo.
Ujenzi.
Ah, unesi.
Nini?
Ah, dada anapewa unesi.
Oh.
Ehe, kule nyuma.
Tutatoboa sindano eh.
Ila mi kwa upande wangu mi naona kwamba nitasomea kile kitu ambacho nakifanya kwa sasa hivi, yani kwamba kama nifanya biashara itabidi nisomee biashara, kama ninafanya kazi kwenye nani kampuni ya habari, kwa hiyo itabidi nikajiendeleze kwenye tasnia ya habari.
Okay.
Kwa hiyo
Tasnia. Watu wengi wameonyesha kwamba elimu ya watu wazima bado inahitajika.
Ndio.
Watu wenyewe wamesema, wamekubali kwamba kuna asilimia kubwa ya watu majumbani tunaishi nao hawajui kusoma wala kuandika.
Ndio. Lakini hii naona
Wao wamesema hawa ndio wananchi ambao wako tunakaa nao nyumbani, wametuwakilisha leo. Ehe, hii inafanyaje?
ndio. Hii inaleta kwamba ni ushirikiano tu hakuna. Mimi kwa vile ambayo inatazama hapa kwenye gari hapo.
Alafu kwa nini nimekuitikia kabla sijajua unachoendelea? Maanake wewe.
endelea, mwache
Ushirikiano ndio tatizo kubwa. Sababu hapa watu wamesema ile anasoma darasa la saba la saba ya saba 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 huko
Kuna form 4, kuna huyu kaishia sijui form 2, hajamaliza.
lakini ya saba saba tu wako sio mtu mmoja, zaidi ya moja. Sasa kama ushirikiano iko huyu ya saba na huyu ya saba ikachanganya si sekondari, na mwingine naye anachanganya inakuwa sekondari.
Jamani. Mpenzi mtazamaji wa Minibuzz, karibu kwenye njia mpya ya kushiriki moja kwa moja katika mada zetu kupitia swali la wiki kwa njia ya SMS, ambapo swali letu la wiki hii linahoji: je, utakuwa tayari kugharamia masomo ya watu wazima yatakayokupatia cheti? Tuma jibu lako kwa kuandika ndiyo au hapana kwenda namba 0789844484. Narudia namba 0789844484. Utatozwa gharama za kawaida kabisa, na unaweza pia kupata maelezo zaidi kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Tuma ujumbe wako sasa kabla ya saa 6 usiku na matokeo utayapata hapa hapa kwenye Minibuzz wiki ijayo. Narudia swali: je, utakuwa tayari kugharamia masomo ya watu wazima yatakayokupatia cheti? Tuma jibu lako kwa kuandika ndiyo au hapana kwenda namba 0789844484.